Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana, umemkoti vizuri Gwajima, unasema alisema hivi kwamba Stefano alikufa kwa ujinga wake kwa sababu alikosa maarifa haya. Hayo maarifa ndio ungetuletea kwenye clip. Wewe ungekuwa unayakosoa maarifa. Ujinga sio tusi. Ujinga ni mtu ambaye amekosa maarifa fulani. Mtu yoyote aliyekosa maarifa fulani tunamuita mjinga. Nenda katafute ujinga kwenye Biblia. Daudi anasema nalikuwa kama mjinga, sijui neno. Ujinga sio tusi. Kama ungetaka kukosoa, usingekosoa neno mjinga, ungekosoa maarifa aliyoyasema, ambayo anasema Stefano alikuwa amefanya nini? Ameyakosa. Gwajima anasema hivi, Stefano alikufa kwa ujinga wake. Maana yake kuna maarifa ambayo Stefano aliyakosa, ambayo hayo maarifa ndo Gwajima alikuwa anayatoa, ndo akatoa na hilo neno. Hauwezi ukasema amepotoa kuletea tu hilo neno. Ungetuainishia yale maarifa ambayo askofu alikuwa anasema, ndo uyachambue yale maarifa. Ujinga sio tusi. Ujinga ni kukosa maarifa, kwa sababu Gwajima pale anasema hivi, alikufa kwa ujinga wake kwa sababu alikosa haya maarifa, na alikufa ili sisi tujifunze. Unaona, maana yake kuna maarifa ambayo yalikosekana. Kwa hiyo neno ujinga sio tusi, na kusema mtu mjinga sio kwamba alikosea. Walipookota mawe kumpiga Yesu, yeye alijificha. Labda maarifa hayo Stefano aliyakosa. Sasa ungetuletea maarifa ya Gwajima, leta klipu ya Gwajima uyakosoe maarifa, usikosoe neno. Shalom.